Mwanaume huyo alivua nguo za binti mfalme na kile alichokiona kilimshtua sana. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba kabla hata ya ibada kuanza, Steven alimpa Ethan onyo kali: haidhuru jambo litakavyosikika kuwa la kawaida, asikubali kitu chochote. Ethan alichanganyikiwa, lakini alikubali kwa kichwa. Ibada ilianza muda mfupi baadaye. Steven alichoma sindano ya fedha ndani ya mwili wa binti mfalme. Wakati huo huo, aliuma kidogo na kunong'ona maneno ya kichawi. Sekunde iliyofuata, pepo alianza kujitokeza taratibu kupitia kwenye sindano, kisha akaingia polepole mdomoni mwa Steven. Binti mfalme alivunjika moyo papo hapo. Steven akiwa dhaifu, alimuita Ethan na kumuomba amletee maji. Ethan alipokuwa karibu kusogea, alikumbuka onyo lile. Akiwa ameshika birika, alisita na hakumpa maji. Steven aliendelea kumkaribia zaidi, hata akaanza kumwamuru Ethan ampatie maji. Kwa hofu, Ethan alitupa birika mbali. Steven alijirusha mbele ghafla na kuanguka chini. Kuanzia hapo, macho yake yalianza kuonekana ya ajabu. Ethan alipoona hivyo, alikata mkono wa Steven kwa haraka, akijaribu kumvuta pepo atoke. Steven alipata fahamu kidogo, kisha akatumia uchawi kumfunga pepo kwenye paji la uso wake. Alimwambia Ethan kwa haraka amtoe, lakini Ethan bado hakufanya chochote. Alikuwa bado anashikilia onyo lile. Alipoona Steven yuko karibu kufa, Ethan hatimaye alipata ujasiri na kumvuta pepo yule nje. Steven akarudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini akauliza kwa mshangao, kwa nini hukufanya mapema? Ethan akajibu kuwa yeye mwenyewe ndiye aliyemwambia asimsikilize. Steven hakuwa na la kufanya zaidi ya kutabasamu kwa uchovu.